Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa neema na rehema zake ambazo ameziachilia kwetu, na siku ya leo imekuwa ni furaha tena. Siku ya leo hii ya tarehe 21 ya mwezi wa 12 2023. Nina mambo matatu ya msingi ya kuzungumza na nyinyi. Kwanza, namba moja kabisa, kwa niaba ya familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie, mimi kama mtoto wa kiroho wa Nabii Mkuu na mwanafamilia wa Ngurumo ya Upako, nina kila sababu na kuchukua hatua hizi kuwashukuru watu wote waliojitokeza kwenye msiba. Watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, ili kuwa faraja kwenye familia ya baba yangu Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Kwa nina kila sababu ya kuambieni asante sana. Ninajua siku ya msiba, siku ambapo tunaaga, Nabii Mkuu aliongea na watu mbalimbali, watu wengi aliwashukuru, alifurahia, familia nzima ilifarijika baada ya kuona watu mbalimbali, viongozi wa serikali, wafanyabiashara mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali kuhudhuria na kushiriki mazishi ya Nicky Devi. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wote pamoja na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, nina kila sababu ya kushukuru kabisa kwa moyo wa dhati. Sisi kama watoto wa familia ya Ngurumo ya Upako, tulifarijika sana kumuona waziri ofisi ya Rais ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo, tulimuona pale, mkuu wa mkoa tulimuona wa Arusha tulimuona pale, mkuu wa wilaya ya Arumeru tulimuona pale, mbunge wa jimbo la Arusha tulimuona pale. Tumeona watu mbalimbali, lakini pia niliona salamu kutoka kwa ndugu yetu mwanasiasa anaitwa nani? Lema. Lema, Mheshimiwa Lema naye toa salamu zake za pole. Nina kila sababu kuwashukuru watu wote, wafanyabiashara mbalimbali. Tumemwona pia mheshimiwa mtoto wa rais mstaafu Ridhiwani Kikwete naye alikuwepo. Tumeona viongozi mbalimbali. Kusema kweli tumefarijika, tulifurahi, tukafarijiwa na maneno yenu. Yaani Mungu awabariki kweli kweli. Lakini vile vile tukaona wanamuziki wa Bongo Flava, akiwepo Joh Makini, wakiwepo Dogo Janja, walikuja wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, Bongo Movie, walikuwepo pale kwa ajili ya kumtia moyo baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie pamoja na familia yote. Mimi niwapongeze na kuwashukuru. Niombe sana ndugu zangu, kwa kweli mmesimama kwenye maandiko na maandiko matakatifu mmeyatendea haki. Hapo watu tumejua, dunia imejua kwamba Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie ni mtu wa watu, ni baba aliyewekeza kwenye maisha ya watu, kwenye mioyo ya watu. Watu waliojitokeza ni wengi mno, mpaka nafasi ya kushiriki wengine mazishi ikakosekana kwa sababu ya idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wasio wa Tanzania, pokeeni shukurani na pongezi ambazo mimi mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, mtoto wa kiroho wa Nabii Mkuu, ninazozitoa. Kusema kweli nilifarijika sana. Ule msiba uliacha majonzi, uliacha huzuni, tuliumia, lakini Mungu apige ngurumo akabaki kuwa faraja kwetu na kwa familia. Na ndio sababu watu wote mlifika, mlitumia gharama mbalimbali, hamkuangalia umbali, muliangalia moyo wa baba yetu Nabii Mkuu alionao kwa jamii, kwa Watanzania, kwa makanisa mbalimbali, kwa watu mbalimbali. Ndio maana watu wote walikuja. Vijana mbalimbali kutoka mitaa mbalimbali ya Arusha, Walifurika pale, waheshimiwa walikuwepo, wafanyabiashara walikuwepo, yani imekuwa ni historia. Ndugu zangu, kama jinsi siku ile nabii mkuu baada ya mazishi na baada ya chakula alisimama kuzungumza mtu mmoja mmoja, alimshukuru kila mtu pale, akamshukuru kila mtu. Jamani, namna gani nabii mkuu aliendelea kuonyesha moyo wa shukrani wa kupendezwa na nyinyi. Na ndio maana leo tarehe 21 mwezi wa 12 2023 mimi naungana na baba yangu na familia ya nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie kuwapa pongezi watu wote mliohudhuria na wale ambao mlihudhuria kwenye msiba huo kupitia vyombo vya habari, GeorDavie TV, radio, GeorDavie TV, YouTube yake, kwenye Facebook yake, kwenye Instagram yake, na nyinyi nyote mliofuatilia, mlishiriki kwa njia hiyo. Mungu awabariki sana. Mungu wa nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie awape baraka tele, mafanikio tele. Na pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha siku ya tarehe 24 ya Krismasi, nabii mkuu atakuwepo kwenye nyumba ya matamko ili kumhudumia kila mtu. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa. Tarehe 24 nabii mkuu atakuwepo, tarehe 25 nabii mkuu atakuwepo, na tarehe 26 nabii mkuu atapeleka bajeti zetu mbele za Mungu. Bajeti yako ya mwaka 2024. Mimi niliandika bajeti yangu nikawasilisha kwenye meza ya nabii mkuu siku ile, na maisha yangu yalibadilika. Ni mchungaji wa taifa ambaye nimekuwa pia ni baraka na nuru kwenye maisha ya watu mbalimbali. Hata kiuchumi nimeongezeka na nimekuwa kwa sababu tu niliweka bajeti yangu ya fedha niliyoitaka, na fedha hiyo nilishika na watu mbalimbali walipokea. Kwa hiyo ndugu yangu, Krismasi usikose, tarehe 24 nabii mkuu mwenyewe atasimama kwenye madhabahu ya ngurumo ya upako ili kuhudumia jeshi la Bwana. Tarehe 25 nabii mkuu atakuwepo kwa swala hilo kupitia bajeti. Alafu vile vile kwenye mkesha mwaka mpya tutakuwa na vazi jeupe. Vazi jeupe lote ambao ni ishara ya kwenda kuwa nuru na kubarikiwa na kufanikiwa kwenye mambo yetu mbalimbali. Kwa hiyo nikuombe sana, na nyinyi waandishi wa habari popote mnaponisikia, mnajua wazi kwamba nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie anawapenda, anawathamini na anawapenda kweli kweli. Tafadhali msikose. Nabii mkuu anapenda wageni, wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, watu wananchi mbalimbali, msikosekane. Nabii mkuu anawakaribisha ili kuwabariki na kuachilia neema kwenye maisha yenu. Una bajeti gani? Unategemea 2024 umiliki bilioni ngapi? Milioni ngapi? Uwe mtu aina gani? Kama una maono hayo, karibu kwenye nyumba ya matamko, ambapo kama sitakosea tarehe 26 ndio atafanya ibada hiyo ya kupitisha bajeti yako. Shalom, shalom. Mungu awabariki na Mungu awainue. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, Komando Mashimo, mwana wa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie.